Ya Kisarawe leo Nickson John amekabidhiwa ofisi na Jokate Mwegelo, ofisi ya DC Kisarawe. Moja ya habari ambayo imezua gumzo ni mzee aliyoongea kwa niaba ya wazee wa Kisarawe kumkaribisha Nickson akisema ukizingua tutakuzingua.
Kwa hiyo leo nakuomba kijana Nickson, ukituzingua na sisi tutakuzingua. Ila ukitupenda, tunachotaka wilaya ya Kisarawe ni kongwe, lakini kimaendeleo iko nyuma. Mama huyu kaibua miradi ya shule, kaibua miradi ya ushoroba, sijui vitu gani, uvisimamie wewe pale alipoanzia yeye, wewe uzidishe. Hata kule nyumbani kwetu sisi njoo utakutemea matatu tumbaku, tunabwia tumbaku zetu kwa utaalamu ya vitanda vya kamba kwa kuomba ushauri. Babu, mimi nimekuja, kuna 1 2 3 4 5, nifanyeje? Ah, pita hii, pita hii, pita hii. Hiyo ndo habari yake. Nenda kwa viongozi wa dini. Kwa Shehe Mkobwa nenda. Shehe wangu Kombanguru tumekutana Mfuru kwa nusu, kaja kufungua msikiti pale. Na mimi nilikuwepo. Na hata hivyo leo nakwambia na mimi nina msikiti wangu mdogo leo mama kanijengea, na kuomba siku uje utembelee. Maana haupati hanikupatie nikuongee kabisa, maana wewe mtoto wa Vikumburu. Samahani. Naomba utembelee msikiti wetu wa Waislamu, sasa miwango wa Waislamu. Kumulika vilonga mbegule. Maana mikangaila gani igurukire kumoja. Tena indi kune ligota gota na hadodo kundi hadi wakulu kule. Ndugu zangu, mimi nimeitwa hapa. Unajua chakula kikiwa kizuri ukipike kidogo, watu wanatamani mpaka wanajamba wawili wale. Sio leo unapika lingi matokeo mpaka watu wanashindwa kula. Nimesema nikatafute kuni, sio mikungulo tena. Niseme kidogo tu machache. Nimekuja hapa nasema machache yangu. Namshukuru mwanangu Jokate aende. Mama nakuomba uwe mwanangu. Sio baada ya kuhamia Temeke tena Kilumbi una mpango naye, hapana, nakuomba hivyo. Na Nickson nakuomba vile vile nilivyokuwa mwanangu Jokate, na wewe mwanangu unipe namba zako. Ila nikikupigia simu upokee, kwa sababu mimi sijui kutuma SMS sijui. Nimemwambia mtu mpigie Nickson, wewe tena ngongo, simu inaita ngongo. Simu unaipigia haipokelewi kwa sasa, ngoja kesho kutwa. Ndio tatizo la viongozi. Nyinyi mko huku wilayani, mzee wa kijiji akikupigia simu kuna jambo, pengine ng'ombe wamekula shamba la jirani, au sivyo kuna tatizo, mtu kambaka mwenzie, mtoto wa shule kabakwa, wewe anataka kunongoneza, nikutumie message mimi naiweza. Na kuomba mwanangu, karibu Kisarawe, njoo. Kisarawe ni wilaya kubwa, Temeke ndogo, wilaya kubwa kweli kweli, sio mchezo, sio masiara. Temeke si cha mtoto tu. Kisarawe ni wilaya kongwe tena kubwa, kutoka hapa mpaka kwenda Mafizi. Tumekutana, tumepakana magharibi na mkoa wa Morogoro, kusini na mkoa wa Lindi, mashariki na bahari ya Hindi, ndio pwani, ndio Dar es Salaam, kaskazini na wilaya ya Bagamoyo. Wewe utasema wilaya hii ndogo? Tumswalie Mtume, tumsifu Yesu Kristo. Tushazoea kusema maneno ya dini sisi, pamoja sio mashehe, hali zetu mbaya. Naomba mwanangu, nenda salama Temeke, kaishi na wazee wa huko kama ulipoishi na wazee wa Kisarawe. Na wewe bwana Nickson, njoo Kisarawe, ishi kwa salama. Kina mwana Nasumi hao watakuelekeza nyumbani kwetu, utafika. Tutakushauri. Kina Shehe Mkoma wapo, kina Shehe Kombangulu wapo, watakuelekeza. Nani yule mchungaji wangu? Wilson yupo. Hao ndio wenyekiti wa amani katika nchi yetu, kwa sababu amani ikivunjika inaanzia kwenye dini kwanza. Huyu anasema Biblia haina maana, huyu hapa anasema msahafu hauna maana, huyu hapa mtume kaswali usiku, huyu hapa Yesu kaswali asubuhi, kazi tayari. Matokeo yake amani inakongoroka. Kumbe hatujui wale wote ni mitume wamepokea vitabu. Isa kapokea Injili, Daudi kapokea Zaburi, Musa kapokea Taurati, Muhammad Qur'ani. Kuna nini hapa? Wote ni vitabu vya dini, wote wanahubiri amani. Naomba mwanangu, Wewe mama unakwenda Temeke, kaongoze vizuri, na wewe unayetawala Kisarawe kaongoze vizuri.